Mwingine inaweza kawa kama hadithi hivi ambayo inaweza isisimulike ama ikasimulika katika mtindo ambayo wewe usisadiki. Moja kati ya maandiko yanamtaja mtu anaitwa Tomaso ambaye yeye hakusadiki mpaka alipogusa. Mimi ni mmoja wao. Katika safari zangu za kuja kutembea Sabasaba, hadithi nyingi ambazo nimepewa zinazohusu wakunga ni namna ambavyo wanavyohudumia wake zetu na mama zetu, kuwapiga, kuwadharau, kuwanyanyasa, kuwafedhesha na mambo mengineyo yasiyokuwa na tija. Lakini ni mara chache sana mwizi kutokeza hadharani na kujitamba mimi ni mwizi. Yeye unyata na kujificha kwenda kukamilisha yaliyo yake. Kitendo cha Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania kuwa na banda hapa Sabasaba ni dhahiri shahiri wanathibitisha ubora, utu na thamani ambayo wao wanayo, na sasa wanatokeza mbele kuja kuambia huenda umehadithiwa ama kupewa mji baada ya kupiga kitendawili ambao si thabiti na wala si sahihi. Hili ni banda la Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania ambalo liko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale Wizara ya Afya. Hapa kama ambavyo unavyoona ninaye mwenyekiti wa baraza ambaye ni Profesa Lilian Msele, lakini ninaye msajili ambaye ni Bi Agnes Mtawa. Hapa kama ambavyo unavyoona nina vitu vingi sana ambavyo nataka nikuonyeshe, lakini ili nisikulie muda wako mwingi, mimi nitamuomba mmoja kati ya mashujaa ninaomuita ambaye ameshirikiana na baraza hili kulitoa kimasomaso sasa baraza hadharani. Wewe kuwepo Sabasaba si jambo dogo kabisa. Zile hadithi nilizokuwa nasikia, hawa wanawapiga wamama, hawa wanawanyanyasa wamama, hawa wanawatendea visivyo. Hivi kweli inawezekana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aje kuungana na wauguzi wenye kufanya hivyo? Haiwezekani. Sasa leo tutapata mambo mazuri, na mimi kama mnavyonijua niko kama bahari, sifichi maiti. Ukifa unaelea, ukioza ufukweni. Nataka nifahamu wakunga wameondoka kwenye zama za mawe. Tafadhali msajili, karibu sana. Karibu bosi wangu, nimepata faraja sana. Kwanza kabla sijakukaribisha na kuuliza maswali yangu, naomba uniruhusu niweze kuziona hizi kanuni 7 za maadili ya uuguzi na ukunga hapa nchini.
Ndio.
Sasa kama ulikuwa usijui, wanazo kanuni 7 hapa. Nimemuita bosi wangu ili tuweze kuthibitisha. Kanuni yao ya kwanza, wewe ulikuwa unaamini wanawapiga kina mama, wanawafedhesha. Sasa kanuni ya kwanza, heshimu utu na uhai. Kanuni namba 1 ya mkunga, lazima heshimu hivi. Pata idhini ya mteja kabla ya kutoa huduma. Yaani lazima uwasiliane na yule unayemhudumia mteja, sio kwamba mtu kaja kununua ukunga, tukuweke vizuri. Kwao wewe kama mzazi ukija na ukahitaji huduma hizo, kwao wanakuheshimu kama mteja. Dumisha weledi na ujiendeleze kitaaluma, kwamba mkunga usidumae. Ukabaki pale kama mti toka umekuwa basi unasubiri kukatwa mbao tu. Lazima uje na usonge mbele. Uwe mwaminifu na kutoa huduma bila upendeleo. Yaani sio kaja mtoto wa dadako alafu kuna mwingine anahitaji huduma umjui, unaanza na mtoto wa dadako. Kanuni hiyo wao hawana. Mtoto wa dada anasubiri. Tunza siri za mteja mkwaju mtu unayemhudumia. Maana vinavyofanyika sirini hubakia sirini. Ingekuwa inatakiwa masuala haya ya ukunga yafanyike hadharani, basi wangekuwa wanayafanya baa, klabu, ili kila mtu aone. Kwa hiyo yana usiri wake. Katika kanuni za mkunga anazopaswa kuwa nayo, namba 5, anapaswa awe msiri. Timiza wajibu wako na kuwa tayari kuwajibika kwa maendeleo yako. Ukiangalia hapa utu na uhai, mkunga akitimiza hapa, maana yake tayari tuna taifa lenye afya. Ni swala la kutumia akili tu, halihitaji hata dii mbili. Shirikiana na watoa huduma wengine na kufanya kazi kama timu. Sababu mkunga anaweza akawa yeye ni mtaalamu kwenye eneo lake, lakini ikatokea changamoto za uzazi. Nimeiva ya maeneo na watoto. Hawezi kuletwa mtu kwenye maeneo haya ya ukunga bachelor. Utatuwasimulizi hapa, mimi na watoto.
Kwa hiyo hapa anaambiwa kwenye kanuni ya 7 mkunga kwamba ashirikiane. Zinaweza zikatokea changamoto za uzazi. Mama anajifungua akatoka damu nyingi sana, kwa hiyo aitwe mtaalamu mwingine wa eneo hilo azuie ile damu ili tuweze kubaki na utu na uhai. Makofi kwangu tafadhali. Msajili, mara nyingine tunakutana.
Amina. Asante sana.
Mimi napata faraja sana.
Amina, amina.
Kwa kifupi kabisa, nina maswali machache sana na huenda asizidi matatu, msajili.
Ndio.
La kwanza, mimi nafurahi, nini hasa kimewatoa sirini wakunga? Kwa sababu shughuli zenu ni za siri, lakini kuja huku upenuni, kuja kutuambia tupo, tunawasikiliza na tunakutana na nyinyi, ni nini hasa?
Asante sana. Sisi tumeamua kuja mbele kwa sababu uwepo wetu ni kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya kuhakikisha jamii inapewa huduma zilizo nzuri, bora na salama. Kwa hiyo tumekuja hapa ili jamii ijue kwamba tupo na ili jamii ijue kwamba tupo kwa ajili yao, na jamii ipate habari sahihi za wauguzi na wakunga badala ya zile za mwaka 47 enzi za ujima. Sasa tunataka wapate habari sahihi kwamba wauguzi na wakunga wako kwa ajili ya jamii.
Ni kundi ambalo linapata lawama sana katika sekta ya afya. Mimi nikifika hospitali, mtu ambaye nitakayemuona pale sijui hata nafasi yake ni ipi, na tunachanganya simjui muuguzi nani, simjui mkunga nani, sijui muhudumu, kwa sababu kuna wahudumu wa mazingira ya usafi, wahudumu wanaosaidia matrei na vitu hatujui, lakini tumekuwa tunalawama sana katika eneo la ukunga na wauguzi. Namna ya kulileta banda hili hapa ni kutaka kuondoa hali ya uvumi ambao umekuwa ukiendelea katika miaka yote na kukutana na wateja wenu, kwa maana ya watu wanaopata huduma kutoka kwenye sekta yenu moja kwa moja, au kusudio ya banda hili nini?
Naam, kusudio ya banda hili ni kwamba kwanza tunataka jamii itufahamu kwamba sisi ni nani, lakini pia ijue shughuli zetu ni zipi, lakini tatu ijue pia mipaka yetu ni ipi, lakini kama nilivyosema pia wapate habari sahihi kuhusu huduma na habari ya wauguzi na wakunga. Tunajua ni kweli watu wanachanganya kwa sababu hakuna mahali utakapopita ukienda hospitali usikutane na muuguzi au mkunga. Ukiingia getini utakutana naye, ukienda kliniki utakutana naye, ukienda wodini utakutana naye, ukienda kuchukua dawa utakutana naye. Kwa hiyo ndio maana watu huwa wanachanganya, lakini sasa tupo kwa ajili ya kuifahamisha jamii kwamba sisi ni nani na kazi zetu ni zipi, na kwamba watu waamini, kwa sababu lengo la uwepo wetu ni kutoa huduma iliyo bora, salama na yenye staha kwa jamii yetu.
Sajili, inawezekana kuna mtu miaka ya nyuma huko alipata changamoto, binadamu watulingani. Hata katika jeshi la polisi inawezekana akatokea askari mmoja tu akawa ovyo, akataka kulichafua jeshi zima na jeshi likamshughulikia. Sasa hata huko kwa wakunga na wauguzi yawezekana kuna aliyekengeuka huko na vitu vinavyofanana kama hivyo, lakini hili litawafanya ninyi muweze kuzipata hizi taarifa, kujipanga na kutoa elimu zaidi. Wananchi wakija Sabasaba, banda lenu liko eneo gani? Ili kama kuna mtu aliwahi kukutana na changamoto siku za nyuma, kama kuna mtu ana maoni kwa ajili ya wauguzi na wakunga, kama kuna mtu ana lolote lile, wapo wajawazito wanaweza wakawa wamekuja kutembea huku, wakataka kupata taarifa kidogo namna gani ajiandae na ule wanaoita mzigo. Banda lenu liko wapi msajili?
Asante sana. Banda letu liko Karume Hall. Ukiingia tu mlangoni, banda la kama la tatu hivi. Ukifika banda la tatu.
La tatu Naona wakunga wanaitikia na wauguzi la tatu,
Naam. Kwa hiyo ukifika hapa utatukuta na sisi tuko tayari kukuhudumia na kukupa taarifa kamili na kwa jinsi gani utatupata inapotokea changamoto.
kwa maana labda kama muuguzi kazingua hivi ama mkunga kazingua
Naam, kama kazingua, sisi ndio shughuli yetu kumrekebisha
na kupita naye
na kuchukua hatua. Kwa hiyo karibuni sana ndugu wananchi, mtatukuta hapa, tuko tayari kuwahudumia.
bana. Sabasaba, na kama ambavyo umemsikia msajili, siku hizi wako kidijitali zaidi. Miaka ya nyuma ilikuwa ukikumbana kidogo na tatizo Hujui wapi pa kwenda. Sasa niwaalike tu wale wote ambao mmewahi kukutana na changamoto, mna maswali, jamani, Dezo iko Sabasaba. Baraza la Uuguzi na Ukunga lipo hapa Sabasaba kwenye banda
Karume
jengo la Karume Hall. Ukiingia tu mkono wa kulia, banda la tatu. Sasa raha ikoje? Huenda una ujauzito wako, una maswali, mtoto labda kidogo apigi sabasote usiku, njoo hii bure tena, huenda kidogo hapa panakamata mama, njoo naye baba. Na wale ambao mliokuwa muamini kama kuna wakunga wanaume, mimi mwenyewe mwanaume na niko hapa kwenye baraza la wauguzi na wakunga. Mimi niseme asante sana, niwakaribishe hapa. Kuna mambo mengi mazuri, muda wote utamkuta mkunga, utamkuta muuguzi. Karibu kwenye banda la Karume hapa Sabasaba. Maswali, maoni, malalamiko vyote vinapokelewa. Zamani nilikuwa naamini wakunga mpaka leba, sasa hivi wako Sabasaba kidijitali zaidi. Hongera sana mzee.
Asante, nashukuru sana.
Una lolote la kuongeza?
Kwa kweli mimi naendelea tu kuhamasisha kwamba watu watembelee banda letu ili waje wapate taarifa sahihi na wapate huduma mbalimbali tunazotoa Baraza la Uuguzi na Ukunga.
Iko hivyo, na tukiri tu, ili uweze kulivuka daraja lazima ulifikie, ili uweze kupata habari za wauguzi na wakunga na elimu ambayo wewe unahitaji ya uzazi. Karibu kwenye banda hili. Mimi naitwa Babu Zembwela. Hakuna babu bila mtoto, maana lazima apatikane mjukuu. Karibu hapa.
Wauguzi na wakunga ni watu maalumu,